Hadi leo ni ngumu kuamini kwamba ndo hivyo tena, Wema na Whozu hawako tena pamoja, ijapokuwa Watanzania walihisi kwamba pengine sasa hivi Wema amepata mwanaume wa kumfuta machozi na mwanaume ambaye atadumu naye kwa muda mrefu, watafunga ndoa, wataishi kama mume na mke kwa kipindi cha maisha yao yote. Hilo ndo jambo ambalo kila Mtanzania aliona, kwa sababu kuna maneno mbalimbali ambayo Wema alikuwa anaandika kwamba anajisikia faraja sana kumpata mtu kama Whozu na vitu kama hivyo. Sasa leo hii kuna jambo ambalo limemkuta Wema na pengine Wema anahitaji maombi, hali yake si shwari kabisa na anaweza kufanya kama utani, lakini ukiangalia kiundani zaidi Wema, jambo hili la yeye pamoja kuachana na Whozu limemuathiri kwa kiasi kikubwa sana. Sasa bana, leo hii kuna hii hapa video ambayo ametupostia Wema Sepetu kupitia Instagram, na hapa chini kwenye caption ameandika ila huu ni ukichaa kabisa. Na ukiangalia vitendo ambavyo Wema anavifanya hapa, kiukweli kabisa utaona kwamba amemmisi sana mpenzi wake na pengine anatamani sana kuwa na Whozu. Lakini ukiangalia kiundani na ukiangalia chanzo cha Wema pamoja na Whozu kuachana, kwanza kabisa inaonekana Whozu ndo mkorofi. Unajua Whozu inaonekana kwamba alikuwa ni kama bado anatamani kurudiana na Tunda na anatamani kuwa na kujenga mahusiano tena na Tunda. Lakini pia Wema alifunguka, alisema kwamba yeye Wema ameachana na Whozu kwa sababu amemwacha Whozu aweze kuwa huru aendelee na familia yake. Na pia inasemekana kwamba Wema alipokuwa katika mahusiano na Whozu alikuwa ni mtu ambaye anapitia majaribu mengi sana. Kuna muda Wema alikuwa anapigwa na Whozu, anafanyiwa dharau na vitu kama hivyo. Sasa this time Wema akasema hapana, siwezi kabisa kuendelea kuvumilia vitu vyote hivyo ambavyo Whozu anamfanyia Wema Sepetu. Sasa this time Wema yuko single, na ukiangalia hata kwenye video mbalimbali ambazo anaziposti huko Snapchat, utaona jinsi ambavyo anaonekana kabisa ni mpweke, anaposti video fulani hivi na vitendo ambavyo anafanya ni kama akili yake haijatulia kidogo. Hivyo Watanzania na kwenye comments mbalimbali pale chini wanamshauri Wema kwamba itabidi apate msaada wa kimawazo na pia aweze kuwa na mtu ambaye yupo naye karibu sana, pengine aweze kumfariji na vitu kama hivyo, kwa sababu tusipomwangalia Wema Sepetu anaweza kuwa kichaa muda wowote. Na hivyo amejipostia kuna hii hapa video ameandika hila usi ukichaa kabisa. Sasa ujue kabisa kwamba this time huyu mtu yupo katika hali ya mawazo sana. Hebana, sina maneno mengi sana. Utaandika komenti yako hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari kila baada ya lisaa. Nikushukuru sana.